Ya Via Jiandalie Ajira inaendeshwa na Taasisi ya Ujasiriamali na Ushindani TCC kwa kushirikiana na wadau wake imetoa wito kwa vijana kujiunga na programu hiyo ambayo imeingia katika awamu ya tatu, ikilenga kuimarisha pia mafunzo ya ujasiriamali, malezi ya kibiashara na kuunganisha walengwa na taasisi za kifedha ili kupata mitaji yenye masharti nafuu. Tujiunge na taarifa kamili.
Meneja malezi wa taasisi hiyo Bwana Daniel Mgirwa amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa vijana waliolengwa ni wale wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 24 wa halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, Mikindani, Mtwara, Dodoma na mkoa wa Pwani, na taratibu za kujiunga zinapatikana katika ofisi zao za kata, ofisi za maafisa vijana za manispaa kwa ajili ya kujiunga na programu hiyo.
Tuko awamu ya tatu sasa ya kuchukua vijana. Tangu Januari tulichukua awamu ya kwanza, baada ya pili tukachukua ya pili, na sasa hivi tumeelekea awamu ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho kwa 2017. Kwa hiyo vijana mahali popote, umri miaka 18 mpaka 24, ambao wako tayari kujiunga na programu ya TEC ya Via Jiandalie Ajira wanakaribishwa sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa Rais wa kujitegemea PTF Bi Haigat Kitala amesema mfuko huo hutoa mikopo ya riba nafuu kwa vijana waliohitimu mafunzo ya ufundi stadi na wanawake wazalishaji wa mali wanaokopeshwa wanahitaji kuwa katika vikundi.
Mfuko wa Rais unakopesha, lakini haukopeshi kijana ambaye hana wazo la ubunifu. Kwa hiyo vijana wanavyosikia habari hizi za TEC waje kwa wingi ili waweze kujiunga katika haya mafunzo. Na TEC haifanyi haya peke yake, inashirikiana na taasisi nyingine ambazo zinatoa mafunzo stadi kama VETA, SIDO, ili hawa vijana wakapata kuwa na ujuzi ambao watasimama nao.
Wengi siku zote wanasisitiza anza na ulicho nacho. Toka siku ya kwanza anza na ulicho nacho. Kwa hiyo ikafika wakati nikajiona kumbe hata shilingi 5,000 ama shilingi 10,000 naweza nikaanza nayo. Nilikuwa nilitaka nilime vitunguu. Vitunguu vinahitaji mtaji mkubwa sana. Ikafika sasa nikaona siwezi. Kwa hiyo tunasisitiza sana kuandika mawazo, yale mawazo ya ile wazo lako la kibiashara.
Wadau wengine katika programu hiyo ni taasisi ya kuendeleza vijana kibiashara ya Marekani IYF, PTF, SIDO, TCIA, manispaa na halmashauri za miji na wilaya. Rajab Chwaya, Channel 10.